Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Global TV Online? Ni wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, kama kawaida studio niko na mchambuzi wetu Elvan Istambuli. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu hatua ya jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kuanza uhakiki wa leseni ili kuwabaini wote waliopewa leseni za mezani. Stambuli, hebu tueleze tufafanulie hapa. Hiki kinachofanyika ni nini hasa?
Polisi wameamua kwamba madereva wahakikiwe leseni zao. Yaani leseni za mezani ni zile ambazo mtu anakwenda tu anaonana na polisi, labda traffic au polisi yoyote anayehusika na usajili wa leseni zile, basi anapewa leseni ile bila kupita darasani. Sasa serikali nafikiri imebaini kwamba hilo ni tatizo, na sasa wameamua kabisa kwamba kila dereva ahakikiwe kuthibitisha kwamba alipita darasani ndipo akapewa ile leseni ya udereva.
Kwa hiyo lengo ni kwa bana wale madereva ambao wamepewa leseni kijanja janja.
Kijanja janja.
Hatua hii unadhani itadhibiti kwa kiasi gani mfumuko wa ajali nchini ambao kwa hakika unasumbua sana, unapoteza nguvu kazi kubwa ya taifa?
Kama unavyojua kwamba leseni za uchochoroni zile mtu anapewa hajaenda darasani ni tatizo. Ni tatizo kwa sababu wengine wanaendesha magari hajui hata kwamba mvua ikinyesha afanyeje, hajui alama za barabarani. Mvua ikinyesha natakiwa dereva uwashe taa, na kama ulikuwa spidi 120 upunguze, labda mpaka spidi 70 hivi. Lakini ambaye hakwenda shule basi yeye hajui hayo mambo, alama za barabarani hajui. Na ndio maana sehemu nyingi sana zenye miinuko unakuta ajali kubwa zinatokea sehemu zile, kwa sababu inawezekana kabisa kwamba dereva ambaye alikuwa ameendesha ni hao waliopata leseni za mezani hao.
Utaratibu ulishawekwa kwamba ili upate leseni lazima uende chuo na uwe na cheti cha chuo, alafu ufanye vile vipimo ndio upate leseni. Lakini watu wajanja wameingia hapo katikati hapo, watu wakawa wanapelekewa leseni mezani bila kwenda chuo. Sasa hivi jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani linahamisha kutoka kwenye udhibiti wa leseni kuja kulazimisha mtu awe na cheti. Unafikiri wajanja hawa ambao waliingia hapa katikati wakaweza kuwapa watu leseni ambao hawajaenda chuo, hawezi pia kuja kutumika hapa kuwapa watu vyeti vya chuo ambavyo hawakusoma?
Unajua vyuo vingi vinafanya kazi kwa kuthibitishwa na serikali, NACTE na kadhalika huko. Kwa hiyo ule ujanja ujanja kwamba mtu unaweza kwenda kule ukachukua cheti feki, hayo ndio mambo yatatokea kama ulivyoona wale ambao walikuwa watumishi wa serikali ambao walikuwa na vyeti vya form 4, form 6 labda au cheti cha chuo feki. Lakini uliona jinsi ambavyo serikali ilifanya na watu wengi sana wakawa wamepoteza ajira zao. Kwa hiyo hata kwenye leseni hizi, kwa sababu hivyo vyuo vingi karibu vyote lazima viwe vimethibitishwa na serikali na vyombo vya serikali. Kwa hiyo hayo mambo hayawezi kufanyika hasa serikali hii ya awamu ya tano, kwa sababu itakuwa ni rahisi sana kufuatilia huko vinakotoka. Kwa hiyo ujanja ujanja huo miaka ya sasa hivi nafikiri utakuwa umepitwa na wakati.
Asante sana Elvan Stambuli kwa uchambuzi mzuri, na bila shaka kama kweli mianya yote ya udanganyifu itazuiwa, madereva wote wakawa wanakwenda shule, wanasoma na timu, wanapata leseni kihalali na kuingia barabarani, hili wimbi la ajali ambalo linatokea litazuilika. Mpaka hapo mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho. Ulikuwa nami Aziz Hashim, mchambuzi wetu ni Elvan Stambuli, na kurejesha studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.